Kuna mtu mmoja ambaye hatuna haja ya kumtaja jina lake, yeye anasema
TV Imani sio TV ya Sunna.
Huyu tunamwambia ni mtu ambaye yeye hajielewi na anajaribu kushawishi na wengine wasijielewe kama alivyo yeye.
Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina TV, bali najua TV ni haramu.
Yeye anajiita, anajinasibisha katika masalafi, lakini kitaalamu huyu katika utaratibu wa namna hii na uelewa wa namna hii, huyu tunamwita laisa bisalafi bal huwa talafi. Huyu tunamwita talafiyun, maana yake ni mtu aliyonasibishwa katika uharibifu wa kuharibu mambo katika hali ya aina moja au nyingine.
Wale ambao wanaitwa ni mashehe katika ma TV wamche Mola wao
na kuwafanya mashekhe ambao wanaohutubia na wanaotoa dawa mbalimbali katika TV mbalimbali kuwa ni watu wasiofaa, ni watu ambao hawafai kabisa, wanafanya haramu, na watu hao bila shaka wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anapatikana mtu anasema
jambo la kujichomoza ma TV kwa kutaka umaarufu, jambo la kujichomoza ma TV kwa jina la kwamba mnalingania dini.
Watu hao wanaonekana wanaojifanya wanalingania dini, ndio maneno anasema huyu, msikilize mwenyewe.
Dini iko mbali na mambo ya ma TV.
Anayejifanya analingania dini na wahusia wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Yani leo wewe umekuwa na ilmu lghaib ya kumjua mtu anayetokea katika TV, basi huyo anatafuta umaarufu. Leo apatikane Sheikh Nurdin Kishki anatafuta umaarufu, Sheikh Walid Alhadi anatafuta umaarufu, Sheikh Uthman Maalim, Allah awape kheri nyingi mashekh zetu hawa na wengine wengi ambao wanatoa da'wa, Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, Allah amjalie kila la kheri, Sheikh Habib Uthman Mazinge. Leo wao wanatafuta umaarufu, wawe watu wapuuzi, wawe watu wajinga. Subhanallah, bila shaka mpuuzi utakuwa ni wewe ambaye unasema maneno haya ya bila kufahamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, bila shaka kuna jambo muhimu sana nataka nilieleze kwako wewe ndugu yangu, na inawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala akili yako ikafunguka. Chukua tahadhari sana na watu ambao uquluhum fashil, yani akili zao zimeganda na zimelala, na hata ufanyeje huwezi kuwaamsha watu ambao akili zao zimelala. Ni bora aliyolala mwili huyo unaweza kumwamsha, lakini aliyolala kiakili ni vigumu sana kumwamsha, na najua watakuja kupinga, na mimi nitasema kwa maneno matupu kama jinsi ambavyo wao wameweza kusema kwa maneno matupu yasiyo na aya, yasiyo na hadithi, wala yasiyo na kanuni yoyote katika kanuni za taaluma. Kuna mtu mmoja ambaye hatuna haja ya kumtaja jina lake, yeye anasema
TV Imani sio TV ya Sunna, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina TV, bali najua TV ni haramu.
Ya kwamba TV zote kutazama TV ni haram, haifai kabisa. Tena akaitaja kwa jina TV Iman kwamba haifai na ni haram, haram kabisa katika hali za namna hiyo. Huyu tunamwambia ni mtu ambaye yeye hajielewi na anajaribu kushawishi na wengine wasijielewe kama alivyo yeye, lakini hatari ambayo ilikuwa kubwa, anatengeneza mambo mabaya sana sana na kuwafanya mashekhe ambao wanaohutubia na wanaotoa dawa mbalimbali katika TV mbalimbali kuwa ni watu wasiofaa, ni watu ambao hawafai kabisa, wanafanya haramu, na watu hao bila shaka wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maneno anayoyasema huyu ambaye hatuna haja ya kulitaja jina lake. Yeye anajiita, anajinasibisha katika masalafi, lakini kitaalamu huyu katika utaratibu wa namna hii na uelewa wa namna hii, huyu tunamwita laisa bisalafi bal huwa talafi. Huyu tunamwita talafiyun, maana yake ni mtu aliyonasibishwa katika uharibifu wa kuharibu mambo katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza maneno ya Dr. Aliyu Fakhri. Naanza kwa huyu alafu baadaye Nitasubiria majibu alafu inshallah nitakwenda huko kwa mabwana wakubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Aliyu Fakhri anasema, ambaye kadhalika ni mudiru idarati alhisabi lshar'i wa amini alfatwa bidari alifta. Hii inaikusudia Saudia ambayo inatueleza mudiru huyu wa masala ya mahisabu ya kisheria pamoja na amini alfatwa bidari alifta. Huyu bwana anasema katika hali ifuatayo: inna mushahadata tilfizion wa ma yuqaddamu fihi min a'mali ad-daramiya takhtalifu bihasbi alladhi yabathu min khilalihi fa idha kana ma yuqaddamu shay'un mundabitu wa lahu ta'thirun ijabiyun ala almujtama wa lam yakhruju an al-adabi al-amma wal akhlaq fahuwa halal. Msikilize Doktor bwana mkubwa Aliyu Fakhri anasema ya kwamba inna mushahadata tilfizion, kutazama TV, tena hapa kubainisha TV ya mambo fulani, TV ya aina yoyote, wama yuqaddamu fi min a'mali darami, na yale ambayo yanayoonyeshwa katika upeperushaji wa matangazo katika hiyo TV, takhtalifu bihasbi alladhi yabathu min khilalihi, kuna tofautiana kutokana na aina ya kipindi ambacho kinachopeperushwa na kurushwa katika TV hizo. Anasema fa idha kana ma yuqaddamu shay'un mundabitu, ikiwa kama kile ambacho kinachopeperushwa katika kipindi cha TV hiyo ni kitu ambacho kilichodhibitiwa vizuri, kwa maana kimewekwa kwa nidhamu na adabu zake, wala hutaathirun ijabi, lakini kadhalika na kikawa kipindi hicho kina faida iliyokuwa nzuri, faida ya kuwatoa watu katika kiza kuwaleta katika nuru, ala almujtami, tena katika mujtamaa na katika jamii nzima kwa ujumla, kukawa kuna vipindi vinaendeshwa katika TV katika hali ambayo iliyokuwa nzuri yenye faida katika mujtamaa, walam yakhruju anil adabi alama, na ikawa kadhalika kipindi hicho hakijatoka katika mifumo ya adabu ya watu wa rika zote. Ikawa ni kipindi ambacho anaweza kuangalia mtoto, anaweza kuangalia mkubwa, anaweza kuangalia baba, anaweza kuangalia mama, yani hakina shubhat wal akhlaq, na kikawa kimejaa akhlaq, kwa maana tabia nzuri, watu hawakuvaa uchi, wamejistiri vizuri, maneno yanayotumika ni mazuri. Asikiliza doktor ambaye si mwingine ni Aliyu Fakhr, ambaye ni mudiru idarati alhisabi shar'i wa amini alfatwa bidari alifta. Bwana mkubwa anasema fahuwa halalun. Narudia tena hapa, anasema fahuwa halalun, iwapo kama TV itakuwa inaonyesha vipindi vya hali ya namna hiyo, basi TV hiyo na vipindi hivyo vitakuwa ni halali kwa wewe kutazama katika vipindi hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa shangaa leo anapatikana mtu anasema TV Imani ni sio TV ya sunna, watu wasitazame. Subhanallah, nani alishawahi kuona katika TV Iman kuna mtu anatangaza au pamewekwa matangazo ya watu wamekaa uchi, maneno ya upuuzi yasiokuwa na maana? Nani alishawahi kuona vitu vya namna hiyo? Subhanallah. Bila shaka katika hali za namna hii si tunasema kutazama TV ambayo imedhibitiwa vizuri, akhlaq, tabia zake ni nzuri, ni jambo safi wala halina mashaka. Ndio maana akasema fahuwa halalun, ni halali katika hali za namna hiyo. Waadhafa mudiru idarati alhisabi fi ijabatihi, lakini kadhalika akaongeza bwana mkubwa Aliyu Fakhr ambaye ni mudiru idarati alhisabi shar'i wa amini alfatwa bidari alifta, akaongezea akasema hivi, akasema katika hali ifuatayo alipokuwa akijibu swali akiulizwa, ma hukmu mushahadati tilfaz, ni hukumu gani ya mtu anayetazama TV? Akajibu akasema fa idha kana ma yuqaddamu yuthiru alfitan walgharaiz, ikiwa kipindi kinachooneshwa kinaweza kuleta fitna na kikawafanya watu kupata matamanio katika kuyaendea mambo yaliyo haramu, au ashya yarfudhuha almujtama, au vitu ambavyo vinavyoharibu jamii, ikawa ndio vinaonyeshwa katika TV hiyo. Warai alama, rai ya wanavyoni wote wanasema Fala yajuzu mushahadatuha, hapo sasa haitafaa kwa mtu kutazama TV hiyo, ikiwa vipindi vinavyoonyesha ni vipindi ambavyo vinaharibu umma, vinaharibu jamii, ni vipindi ambavyo bila shaka vinaharibu hata fikra, lakini kadhalika kwa rai ya wote miongoni mwa wanavyoni wanasema ikiwa vipindi vya namna hiyo, fala yajuz, haijuzu kwa mtu kutazama katika hali za namna hiyo. Sasa basi hivi ndivyo ilivyo. Maana yake hapa kuna qaid, kuna mwongozo. Ikiwa vipindi vimezingatia watu wanavaa vizuri, maneno yanayozungumzwa ni mazuri ambayo yanaweza kumtoa mtu katika hali mbaya na kumleta katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, vipindi hivyo ni jaiz, halali kabisa, inafaa katika hali za namna hiyo. Sasa leo anapatikana mtu bila kutupambanulia vipindi vya aina gani, anasema TV Imani sio TV ya sunna.
TV Imani sio TV ya sunna.
Wewe si tunakushangaa sana na tunasema ni miongoni mwa wale ambao dhawil uqul algamida, wenye akili zilizoganda kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa namalizia hapa kwa kutilia mkazo tu, kwa sababu hukmu lhalali halalun wa hukmu lharami haramun. Bila shaka tunakwenda katika hali za namna hiyo. Sikiliza doktor anasemaje. Aliulizwa katika sala la mtu kununua telefaz, yani kununua television, kununua TV, je, inafaa? Akajibu akasema, akada doktor ala jam'i mufti ya jumhuria asabiq, akusanya kutokana na majibu ya jumhuri ya mufti aliyotangulia wa Saudia, akisema anna ajhizata tilfaz hiya ibaratu an adawati tuinu almushahada ala mutabaat ma yaduru hawlahu fi mukhtalifi albiladi alqaribati walbaida wataaruf ala akhbariha. Akasema suala zima la mtu kununua TV ni moja katika chombo ambacho kwa chombo hicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala kinaweza kukusaidia wewe kuweza kufuatilia yale ambayo yanayotokea ulimwenguni katika maeneo tofauti tofauti, yaliyo mbali maeneo hayo na yale maeneo yaliyo karibu, na kujua habari zinazoendelea duniani. TV inafanya kazi ya namna hiyo. Sasa akasema kwa hiyo swala la kuuza na kununua TV ni swala halali, alistimalu fil halali halalun wastimalu fil harami haramun. Kwa hivyo basi kutumia TV katika halali ni kitu safi kabisa, na kutumia TV katika haramu ni kitu kilichoharamishwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo anapatikana mtu anasema
Uangalia mapicha katika TV ni haramu, na masala ya ushiriki wa ma TV kwa wale ambao wanaitwa ni mashehe katika ma TV wamche Mola wao. Jambo la kujichomoza ma TV kwa kutaka umaarufu, jambo la kujichomoza ma TV kwa jina la kwamba mnalingania dini, dini iko mbali na mambo ya ma TV.
Mashekhe wote wale ambao wanaonekana katika ma TV kwa kutafuta umaarufu mashekhe hao, alafu watu hao wanaonekana wanaojifanya wanalingania dini. Ndio maneno anasema huyu, msikilize mwenyewe.
Jambo la kujichomoza ma TV kwa jina la kwamba mnalingania dini, dini iko mbali na mambo ya ma TV.
Anayejifanya analingania dini na wahusia wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Yani leo wewe umekuwa na ilmu lghaib ya kumjua mtu anayetokea katika TV, basi huyo anatafuta umaarufu. Subhanallah, subhanallah. Yani leo apatikane mashekh zetu, apatikane Sheikh Nurdin Kishki anatafuta umaarufu, apatikane Sheikh Walid Al-Hadi anatafuta umaarufu, apatikane yani mashekh zetu wale ambao tayari wanatoa da'wa, watu wanawaidhika, kina Sheikh Uthman Maalim, Allah awape kheri nyingi mashekh zetu hawa na wengine wengi ambao wanatoa da'wa, Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, Allah amjalie kila la kheri, Sheikh Habib Uthman Mazinge, Allah ampe kheri nyingi kwa makubwa ambayo aliyofanya. Leo wao wanatafuta umaarufu, wawe watu wapuuzi, wawe watu wajinga. Subhanallah. Bila shaka mpuuzi utakuwa ni wewe ambaye unasema maneno haya ya bila kufahamu. Hawa mashekhe wanafanya kazi kubwa na wengine wengi kabisa, Allah awape jaza njema fi dunia wal akhirah insha Allah. Kwa kuwa wewe umeleta maneno matupu, hayana aya, hayana hadithi wala hayana qaida, na mimi nimeleta maneno ya namna hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pakitakiwa aya au hadithi au qaida, insha Allah tutakuja kwa mara ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.